Kitu yote inawezekana kwake. Yote inawezekana kwake. Narudia kusema yote inawezekana kwake. Yote inawezekana. Sara alizala kwa miaka 90. Na double ya menopause ndio anazala mtoto. Frère, sasa uko hapa. Usivunjike moyo, bado inawezekana.
Amen.
Na wewe pia unaweza zaa katika maisha yako. Sijui katika kiwango gani uko unatafuta hapo, lakini inaweza wezekana. Sara kazaa mtoto. Sijui kama labda kama Mungu angerudia tena pale, sijui kama angecheka, kama angelia, kama angefanya, sijui. Sasa Sara anapata mtoto, mtoto ugomvi kainuka sasa. Kamwambia sasa, nilikuwa ningake mpole tu na mimi nilikuwa ngaki enzi, rusha kwa mbi partout sasa. Mama, kunja lwako wewe. Kule kainuka. Sara anafuata bwanake anamwambia, "Bwana, siwezi ongea na ule Mungu wako sio. Mwambie kama huyu mama anadirajia hapa." Angalia kisi yako, akakunja vidole. Mungu akamwambia Ibrahim, "Mweka mafere yangu. Malizane nyie kwa nyie. Afere yenu sasa ilianzaka, hamkuniambia mimi Mungu. Wewe ndio unaongea na bwana wako, kamwambia aende kwa kijakazi. Sasa hivi kijakazi anaenda shida, ndio nataka nirudilia mie. Ah ah. Mwende mwende tena malizane kule vipi. Angalia, natambia mtu mwa kama ukianza afere yako wewe peke utaimaliza wewe peke.
Ndio.
Kama hakuhusisha Mungu mwanzo, akuweke katikati wala nyuma. Ah, ukianzia naye mwanzo utamaliza naye. Ndio maana dunia inasimama juu hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu hapo mwanzo, na kama angekuwa mwanzo haingewezekana. Yako una bianzaka na nani? Amen. Ukianza na Mungu, Mungu anatembea na wewe mpaka mwisho. Kama ukuanza naye itakuwa shida. Ibrahim akafukuza. Nampenda Mungu sababu hata mbingu zilimjua ni mtoto wa ahadi aliitwa Isaka. Unaweza kuya nyuma, lakini wewe unajulikana sana.
Amen.
Sababu ulikuwa mpango wa Mungu. Asijui, acha nikwambie kama walionunua magari sio shida, lakini na wewe yako itakuya nyuma na itajulikana kushinda zile zilikuja zamani.
Yesu oyo.
Ndio waliuza magari zamani, waliuza ule makobe, na makobe ule.
Amen.
Kwa hivi ndio kwa magari wa zamani ule. Unaona bora tena. Hizi magari uko naona kesho utakuwa za ajabu kushinda hizo. Angalia, acha niambie mtu kama bado inawezekana na wewe uze nyumba yako, bado inawezekana. Inawezekana. Bado inawezekana na wewe uko na kampuni yako, inawezekana. Labda hautaelewa leo, lakini kesho utaviona. Ndio maana nakusihi asubuhi ya leo utembee katika mapenzi ya Mungu. Maana kwa wakati wa Mungu anafanya yote ambayo anaweza yeye. Mungu akubariki. Amen.
Amen.